Kabidhi mifuko 500 ya saruji kwa ajili ya shughuli mbalimbali, hasa kwenye ujenzi wa madarasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala zima la elimu linaendelea kuimarika hapa mkoani Kigoma. Sisi kama benki ambayo tumekuwa kama sehemu ya uchumi na maendeleo ya taifa hili kwa zaidi ya miongo mitano sasa, tumeonelea ni vema kama benki, kama taasisi ya kibiashara kwamba turudishe faida, sehemu ya faida kwenye jamii na hasa mkoa huu wa Kigoma. Kwa hiyo msaada huu wa mifuko 500 ya saruji ni kielelezo cha imani yetu kwa wananchi na wafanyabiashara wa mkoa huu, ni kielelezo cha imani yetu kwa serikali ya mkoa huu. Kwa hiyo naomba kwa niaba ya wafanyakazi, management na bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Taifa ya Biashara ni kukabidhi mifuko hii 500 ya saruji. Asante.
Na kuchukua fursa hii kuishukuru benki ya NBC kwa msaada waliotoa kwa mkoa wa Kigoma wa mifuko ya saruji 500 kwa ajili ya kusaidia mkoa kupunguza changamoto ya upungufu wa madarasa. Kama mnavyoelewa, mkoa wa Kigoma mwaka huu itakuwa na wanafunzi wengi sana wanaohitimu darasa la saba kwenda kidato cha kwanza. Kama mnavyofahamu, wanafunzi hawa ndio walioingia katika ule utaratibu wa elimu bure. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Kigoma waliweka hamasa kubwa sana kuandikisha watoto wao kuingia darasa la kwanza. Kwa hiyo tunakisia kwa ufaulu ambao utakuwa umezidi 85%, tutakuwa na wanafunzi kiasi cha 40,771 ambao wataingia kidato cha kwanza mwaka kesho. Kwa hiyo kwa msingi huo tayari takwimu zinaonyesha kwamba tuna upungufu mkubwa sana madarasa. Kwa idadi hiyo wanafunzi tutahitaji madarasa 1,010 kwa ajili ya kuingia kidato cha kwanza. Lakini kwa idadi ya madarasa tulionayo ni madarasa kama 405 ambayo ndio yapo. Hivyo tuna upungufu wa kiasi madarasa 605 kwa kidato cha kwanza mwaka kesho. Kwa hiyo mchango huu kutoka benki ya NBC wa mifuko ya saruji 500 hakika utasaidia sana mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo nawashukuru sana benki ya NBC, ila tunawashukuru sana kwa mtendaji mkuu wa NBC kuja yeye mwenyewe na kuikabidhi hii mikoa kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye ndio nimemwakilisha akiwa pamoja na kamati yake ya usalama. Tunawashukuru sana, na kwa niaba ya mkuu wa mkoa napokea mifuko hii ya saruji 500 na nakuhakikishia tutahakikisha kwamba tutaweka utaratibu ya kuigawa kwenye halmashauri zetu 8 kulingana na uwiano wa upungufu wa madarasa ili kazi iweze kuendelea mara moja.
Nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa benki ya NBC kwa kitu ambacho wamekifanya. Niseme tu ni kama jinsi alivyozungumza katibu tawala wa mkoa kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa madarasa, yaani tuna crisis kubwa sana. Kwa hiyo tunapopata michango kama hii kutoka kwa wadau wa maendeleo ni fursa tosha kwa sisi kuweza kuendelea kujipanga vizuri, na ninaomba swala la ushirikiano huu liweze kuendelea hata kwa wadau wengine ili tuweze kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea. Nashukuru sana.